Nashukuru mwanahabari wetu Joshua Sikutewekesa kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji, idadi kubwa ya wavulana wanajiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya baada ya jamii kuangazia kwa kina na kuboresha sana maisha ya mtoto msichana pamoja na elimu yake. Shirika moja lisilo la kiserikali la African Boy linasema kwamba huenda mtoto mvulana akawa hatari mno kwa mtoto msichana kwa siku zijazo iwapo ataendelea kubaguliwa na kuachwa gizani.
Ni kauli yake shirika la kutetea haki za mtoto mvulana katika kaunti ya Busia la African Boy Child, ambalo limeelezea kusikitishwa na ongezeko la ripoti za watoto wavulana katika eneo la magharibi kujitia kitanzi, huku wengi wakisukumwa na msongo wa mawazo au kupuuzwa na jamii. Maafisa wa shirika hilo wakiongozwa na Lameck Onyango na Brian Odinga wamesema kuwa ni sharti jamii kwa jumla kuwekeza kwa watoto wote nchini bila kubagua ili kukuza kizazi bora.
Each and every time, we all see organizations that are basing on girl child. Girl child anapewa more concentration. We are forgetting about the boy child. We have been seeing barbaric practices, suicidal cases each and every time. The data that we have almost last month in Busia County, Kakamega County, we have lost more than 5 boys just because of these cases of killing themselves without no reason. They lack somebody to talk to. They're lacking somebody to encourage them.
Katika uhalifu ni vijana ndio wameshirikishwa, katika wizi, katika mambo mabaya yote ambayo yanafanyika katika jamii. Mashirika mengi ambayo siku hizi yameconcentrate sana, unapata kuwa vijana wametengwa kando.
Aidha, shirika hilo limeelekeza lawama kwa wazazi kuonyesha mfano mbovu kwa watoto wao na kupelekea watoto hao kuiga mifano hiyo.
Utapata kwamba wazazi wengi wanajikimu labda kwa ile njia ya kupika pombe ama kutengeza hizo pombe so that ziwasaidie labda kuwafunza ama kuwasaidia kwa njia nyingine, lakini mwishowe unapata huyu mtoto ameathirika, manake anatumwa na mzazi kwenda kutengeza ile pombe, na mwishowe unapata sasa akili zake hazifikirii masomo tena, lakini anafikiria tu jinsi ya kupata hela kupitia kwa pombe.
Parents, we are the number one contributor of our boys indulging into drug abuse. Some parents are not, they are not concerned about their boys. You see, your boy is coming at home 9, you're not concerned about him.
Wakiongea katika shule ya msingi ya wavulana ya Butula wakati wa hafla ya uhamasisho, wamewataka wazazi kuwajibika na kufuatilia kwa makini mienendo za watoto wao wavulana ili kupunguza visa vya uhalifu.
That's why we see most boys dropping out of school and deciding to choose a bad way. They now involve themselves in actions like stealing, beating up women who are coming from the market, raping girls at night, and it's all about drugs.
Boy child asipopatiwa mwelekeo, wengi wanakuwa wanajoin hizi bad groups, bad company. Hiyo inafanya wanajiingiza katika uhalifu, katika wizi, uharibifu wa mali na mambo mabaya mabaya katika jamii.
Wakati huo huo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya wavulana Butula Chrysanthus Dibondo amefichua kuwa baadhi ya wavulana ambao wanatoka katika familia ambazo wasichana wanazingatiwa zaidi, wengi husalia kusononeka kila wakati na hata kuathirika kimasomo.
Utapata mvulana ananunuliwa tu shati na suruali na viatu hanunuliwi. Inaathiri masomo yao kwa sababu hawapewi all the necessary requirements ambayo wanastahili kupewa wakiwa kwa shule.
Pia tunafurahia, hata najua wakienda nyumbani wengine wao pia wataweza kubadilika.
Ni hafla ambayo huenda ikabadili mkondo, ambapo mashirika mengi hapo awali yamekuwa yakiegemea katika maslahi ya mtoto msichana katika jamii na kuwasahau wale wavulana. Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo. Anasema kwamba samaki mkunjue angali mbichi. Akikosa kukunjuliwa huyu mtoto mvulana, basi huenda akawa mwenye hatari kubwa, manake amebaguliwa katika jamii. Wakazi wa